Ndugu zangu wapendwa, kama mlivyosikia, tunasikia habari za Musa, na ukisoma kitabu cha Kutoka, sehemu kubwa ya habari za kitabu hiki zinamhusu huyu mtumishi wa Mungu Musa. Musa. Na pengine kuelewa somo hili katika mistari mitano niliyoisoma, ni vema tukapitia kwa haraka kidogo historia hii. Historia hii. Musa ni mtoto wa mtumwa. Tunazungumzia mtoto aliyezaliwa utumwani. Wana wa Israeli wamepelekwa utumwani Misri chini ya utawala wa Farao. Na katika kukaa kule utumwani, huyu mama na mume wake wamepata mtoto wa kiume. Katika kipindi hicho hofu ilikwisha mwingia Farao. Farao anayemiliki watumwa anaona watumwa wanaongezeka kwa sababu hawa akina mama wa Kiebrania wanazaa sana. Hata ungekuwa wewe una mashamba enzi za Nyarubanja, umekodisha abapaga sababu kukole rumbi banja byao tikwe, halafu ghafla unashtukia kila mwaka kila mke wa mpagazi wako anafanya nini? Anazaa. Yaani wakushutukia kibanja chao chona chawireho chona chijwireki abapagazi, kwa sababu kila mwaka kila mke wa mpagazi anafanya nini? Anazaa. Ndivyo ilivyokuwa Farao. Kwa hiyo akapitisha amri kwamba tangu sasa watoto wa kiume wa watumwa watakaozaliwa wauawe, labda wa kike wabaki. Ilikuwa ni katika wakati huo huyu mama akabeba mimba akazaa mtoto, mtoto akazaliwa ni mwanamume. Kwa hiyo huyu mama analazimika atii sheria, akamchukua mtoto huyu mzuri wa kiume badala ya kumuua. Na hii ni kawaida ya akina mama, japo siku hizi tunaona vituko vingine, lakini hivyo ni vichache kuliko vile vizuri vinavyotendwa na akina mama. Akamchukua yule mtoto akamlaza katika chetezo. Chetezo ni kama chombo fulani hivi. Akamvisha viguo, akamlaza ndani ya kile chetezo, akamweka kwenye mto ili ateremke, badala ya kumuua basi ngarau aende aokotwe na watu wengine. Kama akuokotwa basi hata kama akiliwa na wanyama, dhambi iwe kwa wanyama isiwe kwa mama kumuua mtoto wake. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Basi akakichukua kitoto. Hebu piga picha ya mama amejifungua mtoto wake, analazimika kumtelekeza mtoto wake mtoni, ateremke aende kusikojulikana. Anaona maji yanamchukua huyo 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 mpaka anapotea katika upeo wa macho yake. Ilikuwa ni katika siku hiyo mabinti wa Farao Misri wametoka kwenda mtoni, labda waogelee wapate hewa safi, hawa ni watoto wa mfalme mwenye mamlaka. Wakaona chetezo kinapita mtoni, kinateremka na ndani yake kuna kitoto kidogo. Basi binti wa Farao akawaagiza walinzi wake waingie mtoni wakichukue kile chetezo. Basi wakaingia wakakichukua, wakakuta kina mtoto wa kiume. Wakamleta yule mtoto. Binti wa Farao alipomwona yule mtoto alifurahi, akampenda yule mtoto, akamsafisha. Walinzi wakambeba Wakaelekea katika hekalu la Farao. Tangu siku hiyo, huyo mtoto aliyeokotwa akawa sasa ni mtoto wa nani? Akawa ni mjukuu wa Farao, kwa sababu ameokotwa na binti wa nani? Wa Farao. Akakuwa na kulelewa katika himaya ya Farao. Kwa Kiingereza tungesema amekuwa adopted child, si ndio? Ameasilishwa. Sasa ni mtoto wa nani? Nadhani hata huku haya yalitokea wakati wa wakimbizi. Kuna watu waliokota watoto kwenye kambi humu na mpaka sasa watoto hao ni watoto wetu, eh? Wapo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Kwa hiyo niwaulize mpaka hapo, kabila la Musa ni lipi? Kabila la Musa ni lipi sasa? Ni Mwisraeli, japo amelelewa na Misri. Lakini Farao anapomwona Musa anamuita nani? Ni mtoto wake, anamwona ni mtoto wake. Kwa hiyo Musa akakulia katika hekalu la Farao. Ndani ya moyo wake ni Mwebrania, ni Mwisraeli, ni Myahudi. Hiki ni kitu kile kile. Waebrania, Waisraeli, Wayahudi ni watu wale wale. Kwa hiyo huyu ni mtoto amekulia katika raha, lakini machoni pake anawaona mama zake, baba zake, baba wadogo, wajomba, wadogo zake ni watumwa wanaoteseka wakimtumikia yeye. Wewe ungefanya nini? Katika hali ya kawaida, labda ungekuwa unaimba chakula kwa siri, unawapelekea wafanye nini wale, si ndio eh? Kwa hiyo Musa amekulia katika raha akiwa ni mtoto wa mfalme, lakini kaka zake, mama zake, dada zake wakiwa ni watumwa wanaoteswa na Farao ambaye anamlea nani? Anamlea Musa. Sasa historia inaanza kubadilika. Siku moja Musa akiwa katika kutembea tembea ndani ya hekalu akakuta Misri anamtesa mtumwa wa Kiyahudi. Roho yake ndani yake ya huruma ikaibuka, akampiga yule Misri akamuua, akafukua chini ya mchanga akamzika. Wakati anafanya hivyo, watumwa wawili wa Kiyahudi wakamwona Musa akitenda hiyo dhambi. Kumbuka, sina hakika na Biblia haisemi kama hawa Wayahudi walikuwa wanajua kwamba Musa ni mwenzao. Wao walikuwa wanamuona ni mtoto wa nani? Kwa hiyo kwa kuona Musa akimpiga Misri, Misri aliyekuwa anamwonea Myahudi akamuua, si ajabu walifikiri kwamba ni Wamisri wawili wamefanya nini? Wamegombana na kuuana. Siku zikapita. Siku moja Musa akakuta Wayahudi wawili wanagombana. Hawa ni ndugu zake, si ndio? Akaenda kuwaamua, kwa nini mnagombana? Hawa wakasema, wewe nani amekuweka kuja kutuamua sisi? Kwanza tunajua mambo yako. Siku hiyo si mlimuua fulani ukamficha nini chini ya nini? Huyu ndiye anashtuka, ah, kumbe walifanya nini? Waliniona. Dhamira ikamsuta, akaogopa kwamba siri siku moja inaweza kumfikia nani? Farao. Kwa hiyo Musa akatoroka akaenda nchi ya mbali inayoitwa Midiani. Huko akapokelewa katika nyumba moja ya mtu mmoja aliyekuwa anafuga kondoo, akampokea kama mpagazi. Unaona, asili imerudi. Musa aliyekuwa mtoto wa mfalme sasa anakwenda kuwa nani? Mpagazi. Lakini kwa sababu pengine ya tabia njema, yule aliyempokea na kumwingiza katika nyumba yake Akamwozesha binti yake. Musa akaoa, lakini akaanza kuchunga mbuzi wa nani? Wa baba mkwe. Na zote nako wajire kulisente kupanga sapa gasahani kumashozara umashozara. Kwa hiyo Musa akapotea, akaenda akafika mahali akapata kazi ya kuchunga kondoo, na humo humo akapewa nini? Mke. Ilikuwa ni katika wakati huo akichunga kondoo wa baba mkwe, Mungu anamtokea nani? Musa katika kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei. Mungu akamtokea Musa. Ndipo anapomwambia, ukisoma sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka, anasema Musa, mimi ni Mungu kutoka huko juu mbinguni nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka ili nifanye nini? Niwaokoe. Kwa hiyo nakutaka sasa wewe Musa uondoke uende Misri. Wanangu kule Misri wanateseka chini ya mkono wa nani? Wa Farao. Umwambie Farao aachie wana wangu warudi katika nchi yao ya ahadi niliyowaahidi. Mimi ndiye Mungu wa Ibrahimu, mimi ndiye Mungu wa Isaka, mimi ndiye Mungu wa Yakobo. Mpaka hapo tuko pamoja? Hebu fikiria ungelikuwa ni wewe. Mungu anakutuma kurudi wapi? Ulikoacha umeua. Maana hata huku Buhaya na Karagwe hiyo tabia tunayo. Mtu akifanya mambo mabaya mazinga akaua, anakimbilia Muleba. Mtu akiua huko Muleba anakimbia wapi? Karagwe. Tena anakwenda mahali ambapo hakuna watu, anafika, anajenga, anajifanya mrokole, anaanza kulima, anaonekana mtu mzuri mpaka na kuchaguliwa kuwa kiongozi. Haitokei. Alafu kuja kuja nikuja kuja takujayo muona turao tumanya ruganda rwe tumanya kanugari. Ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Sasa wewe uliyeua Bushangaro ukatorokea Muleba, eti Mungu anakuja anasema sasa nataka ukutuma wapi? Bushangaro moja hiyo. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa amtume kwenda wapi? Misri, kumwambia nani? Farao aliyemlea ni baba yake. Sasa ametoroka, Farao ajui alikwenda wapi. Sasa anatumwa arudi wapi? Misri. Sasa somo niliyowasomea mistari 5, hapo ndipo penye kiini cha mazungumzo kati ya Musa na nani? Na Mungu. Musa akaanza visingizio, kwa kweli mimi siwezi kurudi wapi? Kwanza wataaminije kwamba wewe umefanya nini? Umenitokea. Halafu yetimanya kugamba nyama yukulisha tama ebi kugamba tindilaki tindimanya. Kwa hiyo Mungu anaanza kumpa ishara atakazozitumia atakapokwenda kwa nani? Mkumbuke Farao alimlea, binti yake alimwokoa kutoka kwenye nini? Kwenye maji, angekufa. Amelelewa kama mtoto aliyedeka. Sasa anatumwa ili aende kumwambia Farao aachane na watumwa. Watumwa ndio walikuwa wanamfanya awe tajiri, si ndio? Ndio wanamfanya awe tajiri, ndio wanamfanya awe mfalme. Sasa eti aende kumwambia kwamba afanye nini? Aachane na watumwa. Huu ni utume mgumu, mgumu, mgumu sana. Kusoma ni rahisi, lakini kuutenda sio rahisi. Kwa hiyo Musa akajitetea mbele ya Mungu, lakini baadaye Mungu anaanza kumpa ishara. Na somo letu kura la sinodi linaanzia hapo. Musa baada ya kujitetea sana kwamba watajuaje kwamba kweli amemtokea, Mungu anamuuliza Musa, anasema una nini mkononi mwako? Musa akasema kai maangi sijentama nina nini? Na ndiyo maana leo nimeamua kuleta fimbo ya Musa.
Badala ya fimbo ya uaskofu mlioizoea, leo nimeamua nilete dhana inayoeleweka. Hii ndiyo fimbo ya nani? Ya Musa. Ndiye alikuwa ameshika Musa akitumia kuchunga nini? Kwa hiyo Mungu anamuuliza, anasema, Musa, una nini mkononi mwako? Akasema nina nini? Nina fimbo. Akasema itupe chini, akaitupa, ikageuka kuwa kandao. Musa kati aliho mbio. Hata ungekuwa wewe, yaani fimbo siku zote umeishika, ghafla inageuka kuwa nini? Utaishika tena? Mbio. Mungu akamwambia rudi, hebu ishike mkia. Afadhali angekwambia ushike sehemu nyingine, mkia wa nyoka. Kila neno katika somo hili lina maana yake. Mungu anamwambia shike nini? Mkia. Na sisi tumezoea kwamba mahali pa hatari pa kushika kwenye nyoka ni nini? We mkia. Kichwa ni rahisi. Nenda kawatazame wataalamu wa nyoka wote, wanakimbilia kushika nini? Kichwa. Kwa sababu ukishika kichwa hatari yote umeishika, hawezi kukudhuru. Lakini ukishika mkia, ina maana anageuka, anafanya nini? Anakugonga. Kwa hiyo eneo la hatari la kushika kwenye nyoka ni mkia, na Mungu anamwambia ashike mahali pa nini? Pa hatari. Inahitaji utii usiokuwa na maswali kutekeleza amri ya hatari. Sijui mnanielewa eh? Inahitaji utii usiokuwa na mashaka kutekeleza amri ya nini? Yaani ni kamanda wako umeshika risasi, anasema mpige huyu risasi. Ungetamani bunduki umpatie yeye ndio afanye nini? Ndio afanye, kuliko akwambie wewe. Kwa hiyo fimbo ambayo miaka yote haikuwa na thamani zaidi ya kutandika kondoo, sasa inageuka kuwa ya thamani. Ikageuka kuwa nyoka. Aliposhika mkia ikageuka kuwa fimbo. Musa akaamini, akasema sasa omuhigo gwagiraki gwahinduka, nyinambie tibyuzano, kumbe tibyaba byaki kweli, ninarudi Misri. Hivi Farao atanionaje? Anaanza utii na kuanza safari ya kurudi wapi? Misri, kwenda kumwambia nani? Farao. Natumia muda mrefu kwa sababu najua watu wengi hamsomi Biblia. Kwa hiyo afadhali niwahadithie ebenke mfumo shana oragenda munako tipo. Kwa hiyo Farao, Musa anaondoka na fimbo yake, anakwenda kwa Farao, kwenda kumwambia Farao aachie wana wa Israeli warudi makwao. Yaliyofuata yanafahamika. Farao anakataa. Farao anafanya nini? Anakataa. Musa anapofika kule anakutana na vikwazo vingapi? Viwili. Cha kwanza, Farao anakataa, anasema mimi watumwa sifanye nini? Siwaachii. Yanafuata mapigo mangapi? 10. Pigo la kwanza, Farao amegoma. Pigo la pili, Farao amegoma. Pigo la tatu, Farao amegoma. Mpaka pigo la ngapi? La 10. Hatimaye Farao analainika, anasema kweli, sasa najua kwamba aliyekutuma ni nani? Ni Mungu. Kikwazo cha pili, watumwa waliokwenda kuwakomboa Musa hawataki kutoka utumwani. Haitokei. Yaani unaona urwani y'abantu kubagomba tonkabone tubagizire ki? Tibakulimu. Wameshazoea utumwa. Hata katika misamaha ya rais hapa inayotokea kila sikukuu, rais anaachia wafungwa sijui 3,000 4,000. Utibona wataha awali wangapi? Ukiwalazimisha kutoka, akifika mtaani pale anaiba tena, wanamkamata anarudi. Ameshazoea maisha ya nini? Ya utumwa.
Ameshazoea maisha ya utumwa. Nikifika hapa napenda kutumia ule mfano tunyakarago twatwine enzito muzimanya embuzo kiko kyangu muntu bamulire nagenda kabaligatire omukiro nara natere nanga kwema bwancha kwema bwigoro mpaka ojo mugambire oti tuzikwihe enzito ati kazirye ni zawe. Ameshazoea kukaa na matekenya yake, anayapenda na yenyewe yanampenda. Haitokei? Ndio. Na kweli hata katika dhambi nyingi zinazotusumbua, kinachotokea ni kwamba mtu anaipenda dhambi na dhambi inampenda. Vinazoeana. Hakuna anayetaka kuacha. Wewe dhambi hutaki kuiacha na dhambi haitaki kufanya nini? Yaani inakuwa ni marafiki. Atiyekiba taka katenge mwaka na magezi kigajiraki. Kikajabu mpaka mazengireki nkatemu. Kwa hiyo watumwa wakamgomea Musa, hawataki kufanya nini? Kuondoka. Lakini hatimaye sasa nifupishe, safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Tunaona kazi ya fimbo ya Musa tangu mwanzo wa safari mpaka mwisho wa nini? Wa safari. Wakafika mbele ya bahari ya Shamu. Mbele yao kuna bahari, nyuma yao Farao amebadilika ghafla, akaamua kutuma majeshi waende wawakamate wafanye nini? Hata hapa ilikuwa inatokea miaka ya 70. Tukawa tuna bantu kwamba sinjana kuruma mwaka gona n'umushahara namubikira, alafu baadaye unampa mshahara wake mbaguli mtu mumbata, alafu mtu anakodisha watu waende kuwakamata kibisi wafanye nini? Wawanyang'anye walivyonunua wafanye nini? Wavirudishe. Yalitokea niliyaona wakati ule miaka ya 70. Sasa hata Farao akashawishika kutuma majeshi yaende yawakamate yawarudishe. Tunamwona Musa akiagizwa na Mungu, akaambiwa inua fimbo yako, akainua, bahari ikafanya nini? Ikagawanyika, wana wa Israeli wakapita. Wale wa Misri walipojaribu kupita wakaangamizwa na maji. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, somo hili la una nini mkononi mwako lina mambo kadhaa ambayo ningependa niyasisitize na nimalize mafundisho yetu kwa leo. Jambo la kwanza ni kuthamini tulivyo navyo. Musa anapotaka kumtuma, Mungu anapotaka kumtuma Musa, asemi wewe ukubali urudi Misri, mimi nitakupa gari, nitakuletea bunduki, nitakuletea teknolojia mpya ya kumfanya Farao akubali kwamba ni yeye fanya nini. Anatumia vile alivyo navyo. Hata visingizio anavyovisema Musa, Mungu anavitatua pale pale bila kumletea kitu kipya. Lakini kuu hilo, una nini mkononi mwako ambacho Mungu anaweza kukitumia kwa manufaa yako na kwa manufaa ya wengine? Watu wengi wanahangaika, wanafikiri suluhisho la matatizo litatoka wapi? Nje yao. Walivyo navyo hawavithamini. Tena wakati mwingine tunajitafutia mpaka misemo ya kutufanya tuendelee kuamini hivyo. Mwetu nyasobwa hii tegiraki tebuya aho yigire kwambuka iko. Lakini katika somo hili tunamwona Mungu anamwambia Musa alibu nyasi bwankai obwahehi, ulicho nacho mkononi usikiache kwa kukimbilia ambacho bado hujafanya nini, hujakipata. Kwa hiyo tunaitwa na kualikwa, ndugu zangu, kuthamini tulivyo navyo. Suluhisho la matatizo yetu tunalo mkononi mwetu. Tunabarikiwa na vile tulivyo navyo mkononi. Tusipoteze nafasi yetu kuhangaika na tusivyo navyo, badala yake tuvithamini tulivyo navyo, tuvitumie na Mungu atavibariki viweze kutuletea sisi manufaa na hata wale tulio nao. Lakini ndugu zangu wanaume mliokusanyika hapa, somo hili pia linatuhusu. Musa alikuwa mwanamume, mwanamke? Alikuwa mwanamume, tena washoka.
Tunamwona Mungu anamtumia huyu mwanamume Musa kwa historia yote niliyoieleza. Na mimi naamini Mungu anapenda kututumia sisi sote katika hali yetu tuliyonayo. Takumbuka mitume 12 wote aliowaita Bwana Yesu walikuwa ni wanaume. Hata baada ya Yuda Iskarioti kuasi, tunaona aliyechukua nafasi yake alikuwa ni mwanamume. Huu unaweza ukaonekana ni upendeleo, lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu wanaume, Mungu ana neno na sisi katika kuleta mabadiliko katika jamii. Tunaelekea kupoteza nafasi yetu kwa kuwaachia kila kitu akina mama wahangaike, sisi bila kujulikana tuko wapi. Tamasha hili la utume wa wanaume lililoandaliwa na majimbo yetu mawili, na kwa kweli kwa ushirikiano na marafiki zetu, linalenga kutukumbusha sisi wanaume wajibu wetu katika familia, katika kanisa na hata katika taifa letu. Musa alikuwa mwanaume kama wewe na Mungu akamtokea. Naamini Mungu anakutokea sasa. Anataka kukutuma ulete mabadiliko katika nyumba yako. Anataka kukutuma ulete mabadiliko katika kijiji chako. Anataka kukutuma ulete mabadiliko katika mtaa wako na ushirika wako. Unachohitaji ni utii kama aliyokuwa nao Musa. Unachohitaji ni unyenyekevu kama aliyokuwa nao Musa. Utii sauti yake, uondoke uende, ukakomboe, ukalete mabadiliko, tena mabadiliko yanayompa Mungu utukufu. Mwisho ninataka niseme, na hili naomba mnichukulie kwa jinsi nitakavyolisema. Musa kama nilivyosema, aliolewa na Farao, si ndio? Alikuwa na kila kitu. Hivi asingetoroka kuondoka, angepoteza chochote? Asingepoteza chochote. Sasa anapotumwa na Mungu kwenda kwa Farao kwa ajili ya hawa watumwa, nisikilize, Mungu anapomtuma Musa si kwa faida ya Musa, si kwa faida ya Mungu, ni kwa faida ya nani? Ya watumwa, kwa sababu amesema nimesikia kilio cha watu wangu wanavyoteseka huko wapi, nami nimeshuka ili. Mtendaji ni nani na mtendewa ni nani hapa? Mtendaji ni Mungu, si ndio? Mtendewa ni mtumwa. Kwa hiyo wanaotaka kukombolewa ni akina nani? Ni watumwa, sio Musa, sio Mungu. Mungu hakuwa mtumwani. Mwenye kufaidi ni nani hapa? Mtumwa. Kwa hiyo Musa anapotumwa kwenda kwa Farao, kwenda kumwambia Farao kwamba jamani, Mungu amenituma eti hawa watumwa wafanye nini? Waachie. Farao akakataa. Hivi kama Musa angeamua kuunga mkono juhudi, akasema unajua Farao unafanya mambo makubwa, pamoja na kwamba Mungu amenituma, toka nimeshaona kwamba unafanya mambo makubwa, mabarabara umejenga, kwa kweli majengo makubwa umejenga, una ngome kubwa hapa, mimi nimeamua kuunga mkono juhudi ya watumwa. Ikanya Musa angepata hasara gani? Na wauliza Musa angepata hasara gani? Nyekindu kuja kurangira kwema bwantego igoro, omwinjilisti akakulibatirira, omugurusi akakulibatirira, okanga ni kwa hasara ya nani? Ya mwinjilisti, ya mchungaji, ya askofu. Sasa ujumbe wa mabadiliko katika jamii unaolenga kuleta mabadiliko ya kweli yanayoleta haki sawa kwa wote una manufaa kwa anayekombolewa, sio kwa anayekomboa. Una manufaa kwa anayekombolewa, sio kwa anaye. Hey, mbwenye Mungu angine mwani kyokake bakutete mwani kibariko mwezo bya kwandi kwa no kiwenye mwani mwenye kile jaka gambia mwana kanya kiara nzoko yale tu siasa aya kani siasa wangu iwo mwani na wewe hapana. Kwa hiyo Musa angeweza kufika kwa Farao, ametumwa na Mungu, akamwambia Farao, Farao akakataa. Halafu Musa naye akajiunga na Farao akasema, abatumwa baliho nibakora yarumasi nibaleta edhahabu nibaleta nangu twesitamire nangu bwana nange nkatumwa kikurugaho kugenda oku nimeteseka huko kweli, sasa nimerudi wapi? Nyumbani. Bwana asifiwe. Ujumbe huu unatuhusu sisi sote. Ujumbe wa ukombozi unatuhusu sisi sote, lakini zaidi unawalenga wakombolewa kuliko mkombozi. Ndugu zangu, tunaitwa. Mungu amesikia kilio chetu, amesikia shida zetu, na kila wakati analeta watu wa kuleta ujumbe wa mabadiliko. Ni wajibu wako na wajibu wangu kuupokea ujumbe huu na kuupokea kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo neno la Mungu.